Aka Kengewe. Lakini katika kurunzi ya dawa hii ndani yake tusimsahau Babie Shegele, Babie Muhina, Babie Wana katika kikosi hiki cha hatari. Ilikuwa tuwe na mzee wetu Mazinge asema, lakini naona atakuwa ametaakhar naye. Kwa hiyo kikosi kiko na wahadhiri, lakini kikosi hichi ndani yake kitakuwa na wengine siwataje. Kwa hiyo kimeenea jopo la vijana na watu wazima. Tunataka tuihami dini, tunataka dini ifike mbali kama ndugu zetu wazee wetu Sayyidina Khadir na Dhulqarnain, jeshi la Mtumbili wamefanya mapinduzi na mabadiliko makubwa duniani. Fikra ndo hizi, na insha Allah tutafika mbali. Hata watu wa pangoni, Ashabul Kahfi, Allah asema innahum fityatun amanu, ni kundi la vijana wamefanya maamuzi, na sisi tukifanya maamuzi insha Allah. Lakini kwa ujumla wake ni tunataka tuseme kwa ujumla wake tumetambulisha tu, lakini ni busatu zima hili, ni busatu zima. Ili busatu aliachi mtu. Kwa hiyo waliokuwepo hapa, kama kuna mtu atabakia wachache, lakini ili busatu lote hili itabidi lisagike, litembee kila pembe ya dunia kwa ajili ya Allah. Na ninasema tutakwenda na tutarudi, matlaba yetu ya dunia yetu na akhira yetu Allah ameshayakamilisha. Kutoka kuna siri kubwa, hata kifikihi maji masafi ni yale yanayotembea, sio yalotuama. Tukipiga hatua moja huanzisha nyingine. Mabwana, mikoani huko kuna kheri nyingi tumezikosa, twendeni. Nakwambieni kabisa, mimi niko na ndugu yangu Sheikh Hassan Juma, wake na mimi kwa historia miaka kama 15 iliyopita labda, lakini kwa miaka 10 na nimeenda naye 40 days Singida. Nilipofika pale Singida tukaanza kupiga dawa misikitini. Cha mwanzo kabisa nikapendwa na binti wa Kiarabu pale na familia yake nzima. Kundi ya dawa inakula msikitini, lakini sisi tulikuwa tunaenda kupiga supu na juisi kwao. Sheikh Hassan Juma ananicheka na simu ambayo nimeifunga bandage, ambia kwa simu hii ndio utaoa mtoto wa Kiarabu wewe. Nikamwambia ndio Allah keshafungua baraka za dawa. Na hatimaye bwana, hatimaye huko huko Singida, japo hatujapata wake, huko huko Singida nimeoa mke mpaka hivi sasa naye miaka 16 naye, na utafikiri nimemuoa jana, wapya kabisa. Hizi ni fikra za kidawa. Tumeenda sehemu inaitwa Unyamikumbi Singida kule, kila siku si tunapiga viazi mpaka kiungulia na chai. Sijui ni Sheikh Hassan akasema hivi viazi hivi hapa, Allah angeleta mchuzi wa nyama hapa, habari yake ingekuwa kubwa. Mmoja akasema bwana, fikra za dai ni dua. Baada ya kuja watu kusilimu hapa, sasa kutaanza kuja nyama. Wallahi tumeenda kuswali Ijumaa, itoki msikiti hata watu 20 hawazami humo ndani. Akasimama mtu mmoja amevaa panjabi, salamu alaikum, alhamdulillah, nashukuru ugeni wa dawa umekuja, na ile nadhiri yetu itabidi tuitekeleze kwa sababu tushapata wala nyama, sasa tutachinja hapa mbuzi 25. Umeona vitu hivyo? Mbuzi 25, lakini wanaume kwa sababu wana imani wameenda kujifungia, wanaanza kulia, ya Allah tusamee. Unaona sasa zimekuja nyama, wajaja watu. Tukawa tukienda kufanya jaula, maana zile ikabidi zichinjwe ziwekwe kwenye kibla pale. Ukienda kufanya jaula unaenda na mbuzi begani, hodi, salamu alaikum, habari zenu, maksudi ya mwanadamu kuswali, alafu na nyama hii hapa, ai mimi bado sijamaliza ile ya jana. Unaenda kufanya jaula tu.
Ikabidi sehemu ile tuongeze muda ili tukamilishe kula nyama. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kheri nyingi sana, kheri nyingi. Kwa hiyo tukienda mikoani dunia zitafunguka na akhera pia. Twendeni tukafanye dawa. Nimeenda tu hapo kwa dawa, mi kama amiri wa kundi hapo, shekhe wapi? Msasani, si ndo Masaki, si Msasani. Tulipoenda tukasema, wallahi hii nchi hii pepo ndogo. Tuliona jengo hilo mpaka amiri wangu anambia watu wanaigiza pepo. Nikamwambia unajua majengo ya pepo wewe. Tukafika pale, Mwarabu mmoja akachukua akasema, Sheikh tajiri kweli kweli, akasema ana kijiwe cha almasi kidogo, thamani yake milioni 130, na hivyo vijiwe anavyo 130. Umeona vitu hivyo? Yaani mambo yanafunguka funguka kiajabu. Hajaenda mtu sabili la akakosa kufanikiwa mambo yake. Kwa hiyo hii kundi ipo keshi, twendeni kwa pamoja, tutabarikiwa sana. Japokuwa nia zetu si kwa ajili ya kuoa, si kwa ajili ya kuoa, nia zetu zinaenda kwa ajili ya dini na mambo mengine. Kwa hiyo tunamwomba Allah atutumie inshallah. Baada ya hayo tukome hapa saa 10 dakika 20, hadi tujachelewa. Imeonekana kama Busatu vipi, lakini Busatu leo huu ndio wakati wake mzuri kabisa. Na taarifa iliyokuwepo, chakula tokea dhuhuri kilishakuwa tayari, tofauti na siku zote. Wakanambia kabla ya Busatu tuweke kwanza chakula, nikamwambia ni yale yale ya kule msikitini, baada ya hapo watakaa nani. Kwa hiyo hivi sasa inshallah tutaelekea kuswali, alafu tukishasali tupateni riziki, tukishapata riziki makameramani tukaeni tuzungumze kidogo, hasatan kwa ajili ya safari hizi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.